Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo nataka tuzungumzie ndoto. Ndoto unapoona ajali kwenye ulimwengu wa roho, ni ajali ya gari, ajali ya pikipiki, ajali ya ndege, ajali ya meli, ajali ya treni, ajali. Nini maana yake? Ukisoma kwenye maandiko matakatifu, Ayubu 33:14 mpaka 16, maandiko yanasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapomjia mtu kitandani. Mungu anafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Sasa hebu tuangalie, unapoona umepata ajali, sasa kuna either wewe umeona wewe mwenyewe unapata ajali au unaweza kushuhudia ajali. Sasa yote kwa yote, Mungu anakupa taarifa hizi. Cha kwanza, Mungu anakuonesha mbele yako kuna hatari. Kama ukishuhudia ajali, kwamba Mungu anakwambia uwe makini, ina maana mbele yako kuna ajali. Unaona ni ajali ya nini? Ya treni, ya gari, ya ndege. Ina maana ni juu ya hatima yako au juu ya baraka zako au juu ya mwelekeo wa maisha yako au safari ya maisha yako. Lakini ukiona pikipiki, ina maana huenda kuna ajali juu ya mahusiano yako, huenda upate taraka au upate hatari kwenye ndoa. Ukiona baiskeli, huenda ni huduma yako. Ukiona ndege, ukiona train, ukiona basi, huenda ni huduma yako. Ina maana itapata tatizo au kazi yako au kile kusudi lako litapata changamoto. Lakini ukiona wewe mwenyewe unahusika kwenye ajali, ina maana inaonesha sasa kuna kitu kitatokea na kimeshatokea kwenye maisha yako ambacho kitakudhuru na kimeshaanza. Kwa hiyo kuna ile kuona, ina maana ni jambo liko mbele yako. Lakini kuona unashuhudia kitu mbele yako, ina maana ni kitu ambacho kiko mbele yako usipokuwa makini. Lakini ukiona wewe mwenyewe unahusika, ina maana ni tukio ambalo linaendelea kwenye maisha yako, tatizo linaendelea kwenye maisha yako. Sasa unaweza kuota pia ni kama ulishuhudia au unasimulia ajali ilitokea, ina maana ni jambo ambalo lilishapita, ambalo lilitokea, limeshatokea, ni jambo ambalo limeshakupata. Sasa lazima pia angalia ni watu gani wamepata ajali, ni watu gani? Je, ni mtoto wako? Kama ni mtoto wako, ina maana inaweza kuwa ni ajali juu ya baraka zako, au mtoto wako kabisa, ni ndugu yako anaweza kuwa ni. Kwa hiyo Mungu anaweza kukupa taarifa za kinabii, kukupa taarifa juu ya mtu, lakini kama wale watu hujawajua, yule mtu hujamjua, huenda Mungu anakupa taarifa wewe kwamba kuna hatari iko mbele yako. Unaweza kuwa unapita labda njiani, unapita unaangalia labda mtu anaendesha vibaya, anagongwa na wanapata ajali. Kwa hiyo Mungu anakuonya kwamba uwe makini na safari yako na maamuzi yako. Ina maana ni kitu ambacho kinaweza kuja kutengenezea hasara au kuja kuleta madhara au kupoteza nguvu ya kimungu kwenye huduma yako au maisha yako au kazi yako au kitu unachokifanya kikapotea au kikaharibika au ukaleta mauti kabisa au kikafa kabisa, kama ni biashara, kama ni huduma, kama ni maisha yako kabisa kupotea kabisa. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.